إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ndugu Waislamu, Muislamu yoyote anatakiwa akipata matatizo, akipata shida, asubiri, kwa sababu as-sabru ala aqdari llah min al-imani billah, kusubiri qadari za Allah, kusubiri makadirio ya Allah, hii ni katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa Muislamu anapopata matatizo, Muislamu anapopata janga lolote, anatakiwa afanye subra na ajue kwamba tatizo hilo na msiba huo na janga hilo ni Allah subhanahu wa ta'ala tayari amelikadiria. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, ma asaba min musibatin illa biidhnillah wa man yu'min billahi yahdi qalbah wallahu bikulli shay'in alim. Allah anasema haukumpata mtu msiba wowote isipokuwa unatokana na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwenye kumwamini Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anauongoza moyo wake, na Allah ni mjuzi wa kila kitu. Yaqulu ahadu salaf, huwa ar-rajul tusibuhu al-musiba fayalamu annaha min indillah fayarda wa yusallim. Anasema huyo ni mtu ambaye amepatwa na msiba, akajua kwamba msiba huo unatokana na Allah, akaridhia na kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa ar-rajul tusibuhu al-musiba fayalamu annaha min indillah fayarda wa yusallim. Ndugu Waislamu, sabr, as-sabru fi lugha al-habs. Subra katika lugha ni kuzuia. Wa shar'an sabru an-nafsi 'anil jaza' wa sabru al-lisan 'an at-tasakhut wat-tashakki wa sabru al-jawarih 'an latmi al-khudud wa shaqqi al-juyubi wa ghayriha. Subra katika sheria ni kuzuia nafsi, kuizuia nafsi na kulalamika. Sabru nafsi 'anil jaza', habsu nafsi 'anil jaza', wa habsu lisan 'anit tashakki wat-tasakhut, na kuzuia ulimi na kushtaki na kuchukia na kutoa maneno mabaya. Wa habsu aljawarih 'an latmi alkhudud wa shaqqi aljuyubi wa ghairiha, na kuzuia viungo na kujipiga makofi na kuchanachana nguo na vitu vingine. Uislamu unaamrisha jambo hili la sabr. Uislamu unaamrisha jambo la kusubiri.
Wasabru yakunu billah wa yakunu lillah wa yakunu ma'a Allah. Wanasema ahlul ilmi wal fahm, as-sabru yakunu billah, subra inakuwa kwa Allah, yani kutaka msaada kwa Allah akupambe na sifa hii ya subra. Mtu anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala mara kwa mara ampambe na sifa hii ya subra, na atake msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala kupata sifa hii ya sabr. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabiyihi sallallahu alayhi wasallam, wasbir wama sabruka illa billah wala tahzan alayhim wala taku fi dhayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladhina ittaqaw walladhina hum muhsinun. Hadha sabru billah, kutaka msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala akupambe kwa sifa hii ya sabr. Wasabru yakunu lillah, kusubiri kunakuwa kwa Allah, kwa ajili ya Allah. Yani mtu hasubiri isipokuwa kwa kutaka radhi ya Allah subhanahu wa ta'ala na kutaka uso wa Allah subhanahu wa ta'ala, anasubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salah wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. هذا الصبر لله، kusubiri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma الصبر مع Allah ni mtu kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa waqafan liawamiri Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu anasimama katika amri za Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha makatazo yake. Hii ndiyo as-sabru ma'a Allah. Idhan as-sabru yakunu billah wa yakunu lillah wa yakunu ma'a Allah. Ndugu zangu Waislamu, sabr ni nusu ya imani, subra ni nusu ya imani. Kama yaqulu baadhi salaf, yaqulu al-imanu nisfan, nisfun fi sabr wa nisfun fi shukr. Yaqulu al-imanu nisfan, imani ni nusu mbili, nusu moja ni subra na nusu moja ni kushukuru. Nusu moja ni kusubiri na nusu nyingine ni kushukuru. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, alam tara anna al-fulka tajri fil bahri biamri Allah liyuriyakum min ayati inna fi dhalika laayat likulli sabarin shakur. Idhan ash-shukru min al-iman was-sabru min al-iman. Ndugu Waislamu, subra katika Uislamu au katika iman ina daraja ya kichwa katika mwili. Kichwa kina dauri kubwa katika mwili. Kama mwili hauna kichwa hauhesabiwi kwamba ni mtu wala hauhesabiwi kwamba una uhai. Na ndiyo imani katika subra katika imani. As-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad, kama qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, yaqul as-sabru min al-iman bimanzilati ar-ra's min al-jasad, ala la imana liman la sabra la. Subra katika iman ina daraja ya kichwa katika mwili. Ina maana mwili hauna uhai ikiwa hauna kichwa, na ndiyo imani itakuwa haipo kama mtu hana subra. Ala la imana liman la sabra la, hakuna imani kwa mtu asiye na subra. Ndugu Waislamu, subra iko daraja tatu. As-sabru ala faraidillah fala yudayyi'uha, was-sabru an maharimillah fala yartakibuha, والثالث الصبر على أقدار الله فلا يتسخطها. Subra juu ya taa ya Allah na mambo aliyowajibisha Allah subhanahu wa ta'ala asiyawache. Mambo ya faradhi, mambo ya lazima ni mambo ya lazima, kila mmoja anatakiwa asiyawache. Na nafsi Nafsi inapenda raha, nafsi inapenda uvivu. Kwa hiyo lazima mtu aisubirishe nafsi yake, lazima ailazimishe nafsi yake kufanya faraidh Allah, kufanya mambo yaliyowajibishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. As-sabru ala faraidillah fala yudayyi'uha, as-sabru an maharimillah fala yartakibuha, kusubiri kuacha mambo aliyoyaharamisha Allah, mtu asiyafanye maharimullah aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Waislamu, nafsi inapenda starehe, nafsi inapenda maovu, nafsi inapenda shahawat, matamanio. Kwa hiyo kila mmoja katika Muislamu anatakiwa aizuie nafsi yake na maharimillah, asifanye mambo aliyoyaharamisha Allah subhanahu wa ta'ala, asiitelekeze nafsi yake kila inalopenda ikafanya, kila inalopenda nafsi na yeye anafanya, asifanye hivyo Muislamu. Wama ubarri'u nafsi inna an-nafsa la'ammaratun bis-su' illa ma rahima rabbi inna rabbi ghafurur rahim. Nafsi inaamrisha sana mambo maovu kuliko mambo mema. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa aizuie nafsi yake ili isifanye mambo maovu. As-sabru ala aqdiyati llahi wa aqdari fala yatasakhatuha, kusubiri juu ya kadari za Allah subhanahu wa ta'ala na hukumu zake, asichukie makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kila Muislamu anatakiwa aridhie vile alivyopanga Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo itakavyotokea, iwe jambo ni la kheri, iwe ni la shari, tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshalipanga. Kwa hiyo sisi wajibu wetu ni kuridhia yale makadirio ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, mwenye kukamilisha daraja hizi tatu, faqad akmala al-iman was-sabr, amekamilisha subra na amekamilisha iman. Ndugu zangu Waislamu, starehe za ulimwengu, neema za ulimwenguni hazipatikani isipokuwa kwa subra, bali neema za akhira pia hazipatikani isipokuwa kwa subra. Starehe za ulimwenguni na akhira hazipatikani isipokuwa kwa subra, wala mtu hawezi kupata neema za ulimwengu na akhira mpaka apite katika daraja hii ya sabr. Kama ilivyo mtu hawezi kuingia peponi mpaka apite katika sirat, na ndiyo hivyo hivyo, la dina wala dunia illa bisabr, hakuna dini wala hakuna dunia isipokuwa kwa kusubiri. Na ukifikiria utaona mambo mengi ya kidunia yanapita katika subra. Mambo mazuri na ukamilifu wa kidunia wa mwanadamu unapita mtu akiwa anasubiri. Ushujaa unahitaji subra, ukarimu unahitaji subra, al-ifa inahitaji subra, kila jambo tukufu linahitaji subra. Lakini kila upungufu wa mwanadamu unapatikana kwa kukosekana subra. Maradhi, baadhi ya maradhi ya mwili yanapatikana kwa mtu kutosubiri. Idhan tuhfadhu sihhatu alqulubi wal abdan wal arwah bisabr. Siha ya nyoyo, siha ya qulub, siha ya abdan haipatikani isipokuwa kwa kusubiri. Idhan la dina wala dunya illa bisabr, hakuna dini wala hakuna dunia isipokuwa kwa kusubiri. يقول ابن القيم رحمه الله: بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Kwa subra na kwa yaqeen ndipo unapatikana uongozi katika dini. يقول الله سبحانه وتعالى: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. بالصبر واليقين تنال الإمامة في الدين. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba yuko pamoja na wenye kusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Bali alkhairu kulluhu fi sabr, khairi yote inapatikana katika kusubiri. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala: وقال الذين يظنون أنهم ملاقو الله كم Min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan biidhnillah wallahu ma'as sabirin. Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Famin asbabi nasr wal fawz as-sabr, katika sababu za ushindi ni kusubiri. Waislamu walipokuwa katika jihad, wanapigana jihad, Allah subhanahu wa ta'ala katika sababu za kuwanusuru Waislamu ni sabr, ni kuwa na subra. Akawawekea jambo hili la sabr, wakisubiri watapata ushindi, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ameahidi kwamba yuko pamoja na wenye kusubiri. Pia Allah subhanahu wa ta'ala akielezea kwamba subra yote, khairi yote iko katika kusubiri, anasema wala in sabartum la huwa khairul lisabirin, mkisubiri hilo ni bora kwa wenye kusubiri. Allah subhanahu wa ta'ala anaamrisha subra, na neno la sabr limetajwa katika Qur'an zaidi ya mara 80, kama anavyosema Ibn al-Qayyim rahimahullah katika kitabu chake Uddatu Sabirin. Anasema neno sabr limetajwa zaidi ya mara 80 katika Qur'an kuonesha umuhimu wa neno hili sabr na kuonesha umuhimu wa sifa hii ya kusubiri kwa kila Muislamu. Ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullah la'allakum tuflihun. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Muislamu katika maisha ya ulimwengu anaishi katika hali mbili. Hali ya kwanza ni kuwa Muislamu katika neema, anapata kila analolipenda na anaondoshewa kila analolichukia. Hii ni hali ya kwanza ya Muislamu. Muislamu akiwa katika neema na anapata kila analolipenda na kuondoshewa kila analolichukia, katika hali hii Muislamu anatakiwa amshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wajibu wake ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema hii aliyonayo. Na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala inakuwa kwa ulimi na kwa moyo na kwa viungo. Huku ndiyo kumshukuru kwa uhakika. Kumshukuru kwa ulimi ni kuzungumza neema ile aliyokupa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. Kumshukuru Allah kwa moyo ni kuamini kwamba neema yoyote ulionayo inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kuamini na kukiri kwamba neema yoyote ulionayo inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, si kwa sababu ya elimu yako, si kwa sababu ya ujanja wako, si kwa sababu ya uwezo wako, ni neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. يقول الله سبحانه وتعالى وما بكم من نعمة فمن الله ثم إذا مسكم الضر فإليه تجأرون. Hakuna neema yoyote mlionayo isipokuwa inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha yakukupateni madhara mnamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala na kujitegemeza kwake. Wama bikum min ni'ma famin Allah. Kwa hiyo kukiri kwamba kila neema ulionayo inatokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadha shukru bil qalb. Ashukru bil jawarih ni kutekeleza taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa viungo vyako, kumtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, kusali, kufanya amali njema, kufunga, kila amali njema unaifanya kwa viungo vyako. Hii ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo anayekamilisha masharti haya matatu ya shukr, huyu ndiye amemshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa uhakika. Kwa hiyo hali ya kwanza anayokuwa nayo mtu ni hali ya neema. Katika hali hii anawajibika kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hali ya pili ni hali ya matatizo, hali ya shida, hali ya masaib, hali ya dhiki. Muislamu akiwa katika hali hii ya pili anatakiwa asubiri. Muislamu Akiwa katika hali hii ya pili ya dhiki na shida na matatizo na majanga, wajibu wake ni asubiri katika hali hii, wala asilalamike wala asende kuwashtakia viumbe. Anatakiwa amshtakie Allah subhanahu wa ta'ala matatizo alionayo, sio awashtakie viumbe kama yeye. Awe na subra, asubiri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na amshtakie Allah subhanahu wa ta'ala yale matatizo alionayo. Hii ni hali ya pili anayotakiwa Muislamu awe nayo. Akiwa katika hali ya neema amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, akiwa katika hali ya shida na dhiki na matatizo asubiri kwa Allah subhanahu, kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waman kana fi dharra'i sabiran wa fi dharra'i shakiran falhayatu kulluha khair. Wanasema maulama, mtu ambaye katika hali ya shida na dhiki alikuwa akisubiri na katika hali ya neema alikuwa akishukuru, maisha yake yote yatakuwa katika kheri. Na hivi ndivyo anavyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabathu dharra sabara fakana khairan lah. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, nashangaa mambo ya mu'min, nashangaa mambo ya Muislamu. Muislamu akipata neema anashukuru, anamshukuru Allah, inakuwa ni kheri kwake. Muislamu akipata dhiki na shida anasubiri na inakuwa ni kheri kwake. Na haya hayawi isipokuwa kwa mu'min kamilil iman. Walaysa dhalik illa lilmu'min in asabatu sarra shakara fakana khairan lah wa in asabatu dharra sabara fakana khairan lah. Muislamu akipata neema na kheri anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa ni kheri kwake. Akipata shida na dhiki na matatizo, sabara fakana khairan lah, anasubiri na inakuwa ni kheri kwake. Ni kheri gani anayoipata mwenye kushukuru? Ni kheri gani anayoipata mwenye kushukuru? Hii aliyoielezea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kheri anayoipata mwenye kushukuru ni kuzidishiwa shukrani, neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anamzidishia neema kila anapomshukuru Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia neema zake. Na hili amelielezea Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kwamba wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Allah subhanahu wa ta'ala anakutangazieni, mkinishukuru la azidannakum, nitakuzidishieni neema zako, neema zangu. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adhabi la shadid. Hii ndiyo kheri anayoipata mwenye kushukuru, kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kila anapomshukuru Allah kwa kumtekelezea ibada zake na kukiri kwamba neema zile zinatokana na Allah, Allah subhanahu wa ta'ala anamzidishia neema zake. Ni kheri gani wanayopata wenye kusubiri kwa matatizo na shida na dhiki na majanga wanayoipata? Wakisubiri wanapata kheri. Ni kheri gani? Kheri wanaoipata wenye kusubiri ni maghfira ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ajri na thawab na rahma za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anawarehemu, Allah anawapa thawabu, Allah anawasamehe madhambi yao wenye kusubiri shida na matatizo na majanga yaliyowapata. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, wabashshiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun. Rehma ya Allah subhanahu wa ta'ala na maghfira na ajri kwa Allah subhanahu wa ta'ala na hidayah. Haya ndiyo wanayowapata wale wanaosubiri shida na matatizo yanayowapata na masaibu. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tusubiri juu ya majanga yetu na mitihani tunayoipata, na tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala katika kila neema anayotupa. Sisi tunawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, na neema zake ni nyingi.
Neema za Allah subhanahu wa ta'ala kwetu ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, mkijaribu kuzihisabu neema za Allah subhanahu wa ta'ala hamuwezi mkazidhibiti. Kwa hiyo tunawajibika kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hizi anazotupa kila siku. Ndugu zangu Waislamu, watoto wanahitaji subra, wazazi wanatakiwa wawe na subra kubwa kwa watoto wao. Wazee, wazazi wanatakiwa wawe na subra kubwa kwa wake zao. Mke nyumbani anahitaji subra kubwa. Usipokuwa na subra huwezi ukakaa na mke siku moja, wacha mwezi mmoja na mwaka mmoja, siku moja huwezi ukakaa naye. Lazima umsubirie, lazima uizuie nafsi yako, uwe na subra kwa mke wako nyumbani. Lazima tuwasubirie ndugu zetu Waislamu, tuwe na subra kwa ndugu zetu Waislamu. Waislamu sisi wenyewe kwa wenyewe tunahitaji subra. Mtu hatekelezi awamirillah, mtu anafanya maasi ya wazi wazi, tunahitaji subra. Kila mmoja anahitaji subra kwa ndugu yake Muislamu, vinginevyo hawezi hata kuishi ulimwenguni kama hana subra. Madereva wanatakiwa wawe na subra mabarabarani, vinginevyo kila siku watagonga watu, kwa sababu watu wenyewe wanatakiwa wawe na subra, na wao madereva watakiwa na subra. Kwa ndugu zangu Waislamu, hii subra kila mmoja katika sisi anatakiwa amuombe Allah subhanahu wa ta'ala ampambe kwa sifa hii ya subra, vinginevyo mtu atashindwa kuishi ulimwenguni kama hana sifa hii ya subra. Fanasalu Maula subhanahu wa ta'ala biasma'il husna wa sifatil ula an yujannibana min alfawahish, wa nasalu Maula subhanahu wa ta'ala, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala an yuzayyinana bisifati sabr, as-sabr aljamil. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupambe kwa sifa hii ya subra nzuri. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuepushe na matatizo makubwa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe neema zake, atuzidishie neema zake. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.